Eriksen bana, nafikiri huu ni wakati sahihi wa sasa bwana Eriksen kustaafu mpira. Yeah, naelewa love of the game sometime, naelewa sometime ni vigumu sana kwa wachezaji, sio tu wachezaji wa mpira wa miguu, hata wachezaji wa basketball, baseball, kukiacha kitu ambacho maisha yako yote umekuwa ukikifanya ni vigumu sana. Nakumbuka marehemu Kobe Bryant, moja ya interview zake aliulizwa kwamba ni kitu katika situation gani sasa hivi baada ya kustaafu. Kobe alikwambia kwamba I miss the game. Eriksen mwaka 2020 wakati wa Euro alipata shida ya kuzimia uwanjani na kupoteza fahamu, hali iliyomfanya watu wahisi amekufa. Hiyo hali imejirudia leo wa game ya Ukraine pamoja.
Wakati
Ni mchezaji ambaye amefanya makubwa sana toka akiwa Tottenham Hotspur, akiwa Manchester United, alivyoenda Italia, alivyorudi Wolfsburg. Ni mchezaji ambaye huu nafikiri ni muda sahihi wa yeye kutundika daruga na kutulia. Afya imekataa. I know brother, jinsi gani unapenda huu mpira, you love this game, but afya yako ni muhimu sana, kwa sababu kinachoendelea sasa hivi ni kwamba hata mimi nahisi hata familia yake inakuwa na wasiwasi sana kuona situation kama hii inajirudia. Anawaweka katika mazingira magumu sana familia yake, kwa sababu hii ni trauma, hii ni mara ya pili. Please, mi nafikiri bwana Eriksen, this is the right time ya yeye kusema enough is enough. He's a baller, ni mchezaji ambaye technical ability, uwezo aliotuonyesha kwa miaka yote akicheza mpira, anajua namna ya kupiga kazi, the energy anayokupa uwanjani is meticulous energy. Mi nafikiri sasa hivi ni right time bwana Eriksen kusema enough is enough. This is devastated, kwa sababu afya yake mi nafikiri ni muhimu zaidi kuliko chochote kile. For the love of football, Eriksen, you have to make hard decision. Ni wakati wa kufanya maamuzi magumu. Wachezaji wa mpira, athlete kwa ujumla, wanapitia wakati mgumu sana pale ambapo wanataka kustaafu mpira. Cristiano Ronaldo mwenyewe alihojiwa, akasema sijui nitastaafu lini, ila siku ikifika nitajua. Hawa wachezaji hawataki maisha haya ndo kitu ambacho wanakijua toka akiwa wadogo. This is what they know. Hiki ndo wanachokijua, kuwa katikati ya watu 64,000 laki 80. Hicho ndo wanachokifahamu maisha yao yote. Kwa hiyo wanaogopa ile loneliness, ule upweke watakaopata. Wachezaji wengi wamekuwa baada ya kustaafu mpira wamekuwa wanakuwa wapweke sana, wamekuwa ndio maana wengi wananepa, wanakunywa mapombe, wanaanza kupata makesi, kugombana, kwa sababu ile attention inakuwa haipo tena. Unajua ni kwamba unapostaafu mpira, unapoacha hii game, ile attention ya mcheza mpira aliyokuwa anaipata inakuwa haipo tena. Ulivyokuwa ukitoka pale kwenye Nou Camp unaenda labda jiji la sehemu fulani Hispaniola, cafe kupata kofi kidogo, watu wanakuja wanakufuata wanakomba picha. Sasa hivi picha hazioni tena. Mpira ni mchezo ambao ni cruel sana. Ukisha staafu watu wanasahau kuhusu wewe. Watu wanakutamani kukuona ukiwa ndani ya uwanja, ukiwa umevaa jezi ile pale. Leo Lamine Yamal attention alionayo ni kwa sababu anacheza mpira. Hata kama Iniesta hawezi kuwa na attention ya Lamine Yamal. People has fans. We live for the moment. Sisi mashabiki wa mpira tunaishi kwa moment. Mimi love nilionayo kwa Bukayo Saka inawezekana sio love niliona kwa Thierry Henry. Though Thierry Henry kafanya makubwa, lakini bado kabisa mimi sasa hivi love naangalia, naishi for the moment.
Sasa hivi namchia Bukayo Saka, namchia Martin Odegaard, namchia Myles Skelly, na ndo nawaona sasa hivi. Tony Adams was the best, lakini sasa hivi huyu ndo nao wachia. Kwa hiyo we live for the moment. Mimi nafikiri Eriksen, thanks for the game. Umetufurahisha, umetuburudisha, for the love of the game. Mimi nafikiri muda sasa wewe kutundika daruga na kwenda na kutuliza, kujali afya yako. Nini maoni yako hapo? Nipe maoni yako hapo chini.